Mzee mwenye mifano mizuri niko hapa. Nimekuja kuambia kuhusu maadui ambao naishi nao. Hakuna tajiri anaweza kuwa adui yako. Hao hakuna mtu ambaye anakushinda uwezo wa maisha anaweza kuwa adui yako. Ukiangalia wote ambao wanakuchukia, maadui zako zote wote umewashinda kiwango, umewashinda uchumi. Hakuna mtu ambaye anaweza kusikilia wivu ikiwa yeye ni amekushinda kiuchumi, amekushinda kimpangilio, amekushinda kimaendeleo, huwa hawezi kuwa adui yako ama hawezi kuwa mpinzani wako. Mpinzani wako siku zote ni yule mtu ambaye umemshinda level, anataka kuwa kama na wewe. Acha nikwambie, nikizani hapo una marafiki zako ambao wanakupiga vita, una ndugu zako ambao wanakupiga vita. Acha nikwambie, wende uangalie kiundani zaidi, utakutana kwamba umewashinda kila kitu. Ndio watu ambao wanakupiga vita. Mtu ambaye amekupita kwa kila kitu hawezi kuwa mpinzani wako ama hawezi kashindana na wewe. Ukiangalia watu ambao wanakupinga sana, hao wote ni maadui yako na ni watu ambao umewashinda kwa kila kitu. Sasa kitu ambacho kimebaki ni upinzani na wewe. Wanataka wapinzani na wewe kwa sababu wamegundua kwamba wanawashinda kila kitu. Sasa kilichobaki, ewe wanataka wewe uanguke. Na utaangukaje wakati wewe bado hujawajua kwamba unawashinda kiuchumi? Sababu hawapendi kujionyesha kwamba umewashinda kila kitu. Ndio maana wanapita vitu vingi. Mara nyingi unaweza kuwakuta hata wako kwenye bar, ni watu ambao wanapenda kula ujana, ni watu ambao wanapenda enjoyment. Ila siku zote ukifanya nao enjoyment, wanapenda kuonyesha kwamba wewe wamekushinda kiwango. Na kwa mfano kuna project fulani ambao mnataka mfanye, ni hao wao ndio wanapenda kutia pesa nyingi kuonyesha kwamba wewe wamekushinda kifedha. Lakini ukiangalia kiundani ni hao hao ambao wanateseka, ni hao hao ambao wanapenda kukuaminisha wewe kwamba wamekushinda kiuchumi, ingawa nao kiundani wanajua kwamba hao hawana kitu mbele zako. Leo nimekuja kuambia kuwa makini na watu kama na hao, kuwa mwangalifu sana. Dunia hii ina mambo ya. Kwa mara nyingine tena nimekuja kuwasalimisha na kuja kuambia, nawaomba katika channel yetu msisahau kusubscribe,